Hello, Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji Reni hapa. Nataka tu nikuletea habari njema kwamba nafikiri mmekuwa mkiona klipu zinatembea na mnaona matangazo mengi. Ni habari njema katika mkoa wa Shinyanga kuanzia tarehe 23, 24 na 25 mwezi huu pale katika viwanja au ukumbi wetu wa NSSF zamani karibu na CRDB. Tunategemea kuwa na kongamano kubwa la waombaji. Ni kongamano kubwa la maombi ambalo limekusanya makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali, watakusanyika mahali pale kuanzia hiyo siku ya Ijumaa ya tarehe 23, tarehe 24 na tarehe 25. Na zitakuwa ni siku kubwa kwa ajili ya kuikomboa Shinyanga. Bwana ametupa mzigo na Mungu ametupa neema kubwa watumishi wake. Nipo mimi mwenyewe Mchungaji Renatus Cosmas Kanunu, niko pamoja na Mchungaji Richard pamoja na mtumishi Happy, tutakuwa na Mchungaji Dennis pamoja na wengine wengi. Lengo kubwa ni kukuhudumia. Lengo kubwa ni kukufungulia siri za ufalme. Na moja ya kitu ambacho tumekiona na Mungu amesema nasi ni kwa jinsi gani Shinyanga ilivyo na utajiri mkubwa, lakini bado kuna vifungo, si tu kwa mji, lakini hata watu wake pia. Watu bado ni maskini, watu bado wanahangaika, huduma haziendi, mambo yamefungwa, kila kitu kimekataa. Kwa sababu gani? Kuna roho ambayo imeachiliwa katika mkoa wa Shinyanga. Kitabu cha Habakuki ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, Habakuki anasema yeye atasimama kwa zamu yake. Kwa nini? Taifa la Israeli lilikuwa limefika sehemu likamwacha Mungu, likakaa katika mateso, likakaa katika mahangaiko, mataifa mengine yakaja yakalimiliki taifa. Na ukisoma utaona kwamba Habakuki akisema, mimi kama mimi naamua sasa kusimama kwa zamu yangu ili nipate kukirejesha kile ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya taifa la Israeli. Na anasema nitakuwa mlinzi na muombaji kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu tukiwa pamoja na waombaji katika siku hizo tatu, tumeamua kuona kwamba ni vyema tukasimama kwa zamu yetu kama Habakuki alivyosimama, kwa sababu watu wengi kutoka mikoa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali wanakuja Shinyanga, wanachukua mali, wanaondoka, wanafika, wanafanya biashara, wanafanikiwa, wanaondoka. Mkoa unabaki katika mateso, mkoa unabaki katika umaskini. Lakini sasa ni wakati wa wanashinyanga, Bwana Yesu asifiwe sana, kusimama katika nafasi zao, kuwa walinzi kwa ajili ya mkoa wa Shinyanga. Sikia nikwambie kwamba katika siku hizi tatu sio siku za kukosa. Kumbuka siku tatu ni utatu mtakatifu. Kuna jambo ambalo Mungu atakufanyia. Usikose, kamwalike ndugu yako, lete waimbaji, hata kama ni mwimbaji binafsi, lete watumishi mbalimbali, lete waombaji, tuje tumlilie Bwana kwa ajili ya mkoa wetu wa Shinyanga. Kumbuka ni tarehe 23, 24 na tarehe 25 mwezi huu wa 4 katika viwanja vya NSSF ya zamani pale karibu na CRDB. Mungu wangu na akubariki sana na uwe na maandalizi mema katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi Pastor Reni. Ubarikiwe na Bwana. Amen.